Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Ninashukuru sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, by the way, akizungumza anazungumza kama rais. Yani sometimes I do feel that Uhuru Kenyatta is in power. Yani anazungumza Kenya nzima inasikiliza. Anazungumza maneno ya kuleta Kenya pamoja, sio maneno ya kutukana viongozi, oh sijui fulani hana akili, oh sijui mwingine yuko na akili kidogo, jinsi ambavyo William Ruto anatukana viongozi wengine. Like now, Uhuru Kenyatta ameweza kuonya serikali hii ya William Ruto kutokana na ongezeko la goonism katika taifa letu la Kenya. Uhuru Kenyatta ameweza kunyooshia kidole cha lawama serikali hii ya William Ruto baada ya wiki iliyopita tarehe 16 kuzuia Edwin Sifuna na kikosi chake cha Linda Mwananchi wasifanye mikutano ya one term katika kaunti ya Homa Bay. Uhuru Kenyatta anaambia William Ruto vizuri kabisa, wacha kulazimisha wananchi wakukubali. Do not force Kenyans to chant two term. Do not force leaders to chant two term. Wacha wananchi au wacha viongozi wakuje wauze sera za one term na wewe ukuje uuze sera za two term. Alafu wananchi wenyewe ndio mabosi wataamua. At one point Uhuru Kenyatta aliweza kuambia Wakenya kwamba hata yeye 2002 alipogombea kiti cha urais mara ya kwanza aligombea lakini akashindwa, kumaanisha Mwai Kibaki alikuwa na sera ambazo wananchi walikuwa wanataka, wakamchagua wakaacha Uhuru Kenyatta. Uhuru akaenda nyumbani akakuja kugombea siku nyingine. Why is William Ruto forcing Kenyans using goons to vote for him? Kindly listen to Uhuru Kenyatta and I beg you to subscribe if you have not subscribed.
Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani? Chaguo ni la nani? Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Na mimi naomba viongozi wa kisiasa tuende kwa wananchi kwa amani, tuhubiri yale ambaye tuko naye kwa amani. Hii mambo ya kuzuia wengine kufanya mikutano, ya kufanya nini, ya kufanya nini, ni kurudisha Kenya nyuma, na tunataka kusonga mbele. Kama unataka kura, omba, omba kwa unyenyekevu, wananchi watakupatia ama wakunyime. Hata mimi niliomba na nikanyimwa, nikarudi tena nikaomba nikapewa. Ama ni namna gani? Na watu wasiseme ya kwamba yale ambaye nasema mimi naingilia siasa. Mimi sina haja na kiti yeyote. Tunaelewana? Mimi nashukuru Mungu kwa ile miaka amenipea kuwa kwa uongozi, na nawashukuru Wakenya kwa kunipatia hiyo nafasi. Hii nafasi sasa ni ya wengine, na Wakenya wenyewe ndio wataamua ni nani. Lakini wajue ya kwamba unajua kila mtu anaweza kusema anataka, lakini Mungu anaamua ni mtu mmoja peke yake. Wakitaka mema wajaribu kutafuta njia ya kuungana, watembee pamoja na waheshimiane. Si ni kweli? Tumekubaliana.
Unajua Uhuru Kenyatta anazungumza vizuri kabisa. Hauwezi ukamlazimisha mwananchi akukupende kipindi ambapo haujaweza kuwafanyia wananchi kazi ambayo inawafanya wakupende. It is like now a man is forcing a lady to love him, kipindi ambapo huyo mwanamke hana roho ya kukupenda. It is like now a lady forcing a man to love him, to love her, kuniradhi, kipindi ambapo huyo mwanaume hana roho ya kukupenda. The same way or the same thing, William Ruto And his leaders wanalazimisha wananchi eti kwamba hapa ni ngome ya two term. Mambo ya one term haipaswi kuletwa hapa. Hapana, tunapeleka taifa letu la Kenya pabaya. Lakini sasa ninajua baada ya Uhuru Kenyatta kuzungumza haya, mtazamaji wangu, kuanzia leo majira ya saa 10 na kwenda mbele, viongozi wa serikali watakuwa wanamshambulia Uhuru Kenyatta. Oh, utasikia Murkomen akisema kwamba oh, sijui wahuni walikuwa kipindi cha Uhuru Kenyatta, sijui nini. Sasa sometimes I do wonder. Nilimsikia Waziri Murkomen akisema kwamba wahuni walikuwa kipindi cha Uhuru Kenyatta. Eti wahuni walikuwa kipindi cha Mwai Kibaki. Eti wahuni ukipenda wa goons walikuwa kipindi cha Moi. Eti hata kipindi cha Kenyatta. Let me ask you mpenzi mtazamaji, si hiyo ni reasoning ya kiujinga ya Murkomen kipindi ambapo anatuambia ati kwamba walipata goonism, kwa hivyo hawawezi wakaimaliza? It is like now tuseme wewe mwenye unanitazama, baba yako alisoma ndio akamaliza mpaka maybe college, hakupata kazi. So eti kwa sababu baba yako au mama yako alisoma akamaliza mpaka college hakupata kazi, eti hata wewe usisome kwa sababu ukisoma hautapata kazi. Stupid reasoning. I'm telling you the truth. Because what Murkomen said imenikasirisha sana. And I'm very sorry iwapo nitakuudhi kwa kusema hilo. Mimi aliniudhi, alinikasirisha kipindi ambapo alikuwa anasema eti kwamba goonism ilikuwa toka kitambo. Wao walipata goonism na eti kwamba wataiacha hapo. Wangekuwa viongozi wazuri ambao walikuwa wanataka kutransform Kenya, kama walipata goonism, hiyo ndio wangefanya juhudi kwanza wamalize goonism. Kwa sababu hiyo goonism, mtazamaji wangu, itachochea watalii wasikuje Kenya, wawekezaji watoroke Kenya, na kipindi ambapo watalii wanakataa kukuja Kenya na wawekezaji ukipenda investors wanaacha kuinvest Kenya, we Kenyans ndio tunateseka. Kuna vijana ambao wanategemea watalii wakuje wawazungushe Masai Mara, wawaambie ile ni simba, ile ni elephant. Haya, tuko na akina dada zetu, ndugu zetu ambao wanafanya Masai Mara, maybe wengine wanapika msosi mzuri, nyama wanakaanga, wanachoma vizuri, wengine wanatandika hizo Airbnbs. Kazi yao ni kutandika vizuri, kuosha hizo rooms. Wanapata riziki yao, mtazamaji wangu, kutokana na hao watalii kukuja. Sasa watalii wanapoacha kukuja Kenya kwa sababu uhuni umepanda, these good brothers and sisters of ours wataenda kupoteza ajira. Tuko na vijana ambao wanafanya kazi kwa Wahindi, tuko na vijana ambao wanafanya kazi kwa Waoria ambao wako Kenya. And I'm not tribal, please, I'm explaining. Kwa hizi supermarkets ambazo Waoria wamefungua Kenya, tuko na vijana zaidi ya, unapata kwa supermarket moja zaidi ya vijana 20 wameajiriwa. Kuna wale ambao wanapanguza mafuta, kuna wale ambao wanaosha pale ndani, wanapata riziki kutokana na ile supermarket kufunguliwa, kutokana na ile supermarket kuuza bidhaa. Na ile supermarket itauza bidhaa kipindi ambapo security katika taifa letu la Kenya ipo sawa. Na security katika taifa letu la Kenya itakuwa sawa kipindi ambapo tutamaliza goonism. Hawa wahuni ambao wanasiasa wanaita leo, wanawapea kazi, wanaenda kuvuruga mikutano ya wanasiasa. Kesho wataenda kuibia maduka, supermarkets, iwapo wanasiasa watakataa kuwapea kazi, because hawatalala njaa na maduka yako hapo. That is what I'm talking about. This is what Uhuru Kenyatta is talking about. Tumalize uhuni. Wanasiasa, kila mwanasiasa akuja auze sera yake, tuache mambo ya kuleta wahuni, alafu wananchi peke yao wataamua. I don't know what is your take. Iwapo nimekuudhi, iwapo nimekukosea kwa kusema Murkomen, ninaomba unisamee.